Yesu amenitendea.
Yesu
Ni Yesu amenitendea.
amenitendea. Oh, Baba
Ni Yesu amenitendea.
Bwana ananipenda mimi.
Ni Yesu amenitendea.
Bwana anakupenda wewe.
Ni Yesu amenitendea.
Bwana anakupenda wewe.
Ni Yesu amenitendea.
Haleluya. Maana ninamwimbia mimi.
Ni Yesu amenitendea.
Maana ninakusifu Baba.
Ni Yesu amenitendea.
Maana ninamwimbia yeye.
Ni Yesu amenitendea.
Yesu.
Ni Yesu amenitendea.
Yesu.
Ni Yesu amenitendea.
Yesu.
Ni Yesu amenitendea.
Bwana anakupenda wewe.
Ni Yesu amenitendea.
Bwana ananipenda mimi.
Ni Yesu amenitendea.
Haleluya. Bwana anatupenda sote.
Ni Yesu amenitendea.
Haleluya. Yesu.
Ni Yesu amenitendea.
Yesu.
Ni Yesu amenitendea.
Maana ninamwimbia mimi.
Ni Yesu amenitendea.
Haleluya. Maana ninamsifu Baba.
Ni Yesu amenitendea.
Maana ninachezea yeye.
Ni Yesu amenitendea.
Yesu.
Ni Yesu amenitendea.
Yesu. Yesu.
Ni Yesu amenitendea.
Yesu.
Ni Yesu amenitendea.
Haleluya. Yesu.
Ni Yesu amenitendea.
Bwana ananipenda sana.
Ni Yesu amenitendea.
Bwana anakupenda wewe.
Ni Yesu amenitendea.
Haleluya. Bwana ananiinua mimi.
Ni Yesu amenitendea.
Haleluya. Yesu.
Ni Yesu amenitendea.
Haleluya. Yesu.
Ni Yesu amenitendea.
Yesu.
Ni Yesu amenitendea.
Yesu.
Ni Yesu amenitendea.
Yesu.
Ni Yesu amenitendea.
Haleluya. Yesu.
Ni Yesu amenitendea.
Haleluya. Yesu.
Ni Yesu amenitendea.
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 Haleluya.
Amen.
Ni Yesu amekutendea, amekupa uzima. Tumrudishie yeye sifa na utukufu ni zake. Kwa hivyo tumtukuze. Wapi shangwe na vigelegele? Sifa na utukufu ni zako ewe Mungu.
Sifa zako, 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 sifa zako.
Ambao kanisa limejaa watu 100.
You preach like the church is full to capacity.
Lengo wapate ufahamu.
The intention, they get the know-how.
Sahau nyumbani kuna nini.
Forget what is happening in your home.
Oh.
Okay.
Waache imani huko.
Leave faith behind.
Mwingine ametumwa tayari.
One has been sent.
Akili zimeenda huko.
He's picturing that area.
Kuna mtu wa kunifaa huko kweli?
Is there anyone to benefit me truly in that area?
Mwenye nguvu awezaye kunifaa kwa shida yangu hii na hii.
One with something who can benefit me in my problems.
Anaona amani hamna tayari.
Peace is limited from there.
Hata hajashika bagi kwenda, amani hakuna.
Before he packs to go, no peace.
Mtu wa matendo ya sheria aifuataye imani aifuataye sheria ya haki kwa matendo, amani hamna.
One with works. Following the law of righteousness by works, no peace.
Aliyetuajiri ni Mungu wa mwanzilishi.
Whoever employed us is God. God was the founder.
Yesu ndiye alisema nendeni ulimwenguni kote.
Jesus said, go all over the world.
Mbona wewe wasema huwezi kuhubiri hapa? Mwingine alienda kanisani pande hizi.
Why? One went to one church this side.
Akasema hapa hakuna watu kabisa hata.
He said, there are no people here totally.
Na kumbe wanakuja ni wawili watatu.
Yet they come two or three.
Anasema mimi siwezi kuhubiria watu wawili watatu hapa.
He says, I can't preach to such a number, very low.
Badala ya kuwa aingie nao ndani ya kanisa wahubirie, anawaambia njooni hapa sitting room ya juu.
Instead of preaching to them,
Sasa ni ninyi watatu tayari?
are you only three here?
Mimi kulingana na degree nilionayo ya theology,
According to the degree I have in theology, I don't preach to two people.
sihubirii watu wawili.
Okay.
Sasa mwasomea theology ndio hamwezi kuhubiri.
So you study for theology, you can't preach to a little number.
Amen.
Amen. No, no, no.
Hallelujah.
Hallelujah.
Sasa mimi nilisomea Biblia.
He says, I study the Bible.
Alafu unatumwa mahali pa watu wawili watu.
Then I'm sent to a place, people only two.
Sasa hilo ambalo limejaa walihubiriwa na nani?
So the church is full.
Lilianza na wawili.
It started with two.
Wakaja watatu.
They came to three.
Wataka yale ya kujaa, hao wa kujaa walitoka wapi?
You want the full churches. Who fill the church?
Wao wataka utupe ndoana, mtu mwenyewe ametoka baharini amevua samaki zake kwa kapu lake, unatia ndoana hapo ndani wataka.
You want one has already fished the fish. Now you are fishing from the bag.
Humo ndani ya kapu ya mwingine na kapu lake na samaki zake, wewe ndio wataka utupe hapo useme oh, nimepata samaki.
From the fisherman's bag. Now you want to fish.
Amen.
Amen.
Uvivu huo.
Very lazy.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee tena hapo.
Read for us again the same.
Anasema, je, mataifa wasioijua sheria ya haki wapateje haki?
He says, the Gentiles who don't know the law of righteousness, how will they attain righteousness?
Tuseme nini basi? Ya kwamba watu wa mataifa wasiofuata haki walipata haki, lakini ni ile haki iliyo ya imani. Bali Israeli wakiifuata sheria ya haki hawakuifikiria ile sheria. Kwa sababu gani? Kwa sababu hawakuifuata kwa njia ya imani, bali kana kwamba kwa njia ya matendo. Wakajikwaa juu ya jiwe lile likwazalo, kama ilivyoandikwa, tazama, naweka katika Sayuni jiwe likwazalo na mwamba uangushao, na kila amwaminie hata tahayarika.
What shall we say then that the Gentiles which followed not after the righteousness have attained to righteousness, even the righteousness which is of faith? But Israel, which followed after the law of righteousness, hath not attained to the law of righteousness. Wherefore, because they sought it not by faith, but as it were by the works of the law, for they stumble at that stumbling stone. As it is written, Behold, I lay in Zion a stumbling stone and a rock of offense, and whosoever believeth on him shall not be ashamed.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini wafanya ni kama wanyang'anya, kama unaharibu, una maswali moyoni mwako.
But you are doing as if you're robbed, as if you are destroying your stuff. You question in your heart.
Vinaenda wapi?
Where does it go?
Ndio maana utaona Mungu hafanyi kazi.
That's why God won't work with you.
Huna hakika unatumikia Mungu.
You are not certain you're serving God.
Haleluya.